Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada fupi ya kwenda kulala inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ni matarajio yangu ya kwamba unajiandaa sasa kwenda kupumzika, na lipo neno ambalo ningetamani ulisikie kabla haujaenda kulala, na linatoka katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Biblia inasema, tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tunaona maandiko yanaeleza kwamba watu wengi ambao walifia jangwani katika safari ile ya wana wa Israeli, vifo vingi vilitokana na wale ambao waliasi kwa kutokumwamini Bwana. Tunaona sehemu mbalimbali zikieleza mfano wale waliotumwa kwenda kuipeleleza ile nchi, vile tu kwamba hawakumwamini Mungu alipoyaona yale majitu, Mungu alichukia na aliwaangamiza. Kwa nini hawakumwamini yeye? Ndio kisa cha kuangamizwa kwao. Ukisoma vizuri utaona kwamba Mungu aligaili kuangamiza wote kwa pamoja, lakini aliwaangamiza mmoja baada ya mwingine, wote walifia jangwani, wale wote ambao hawakumwamini yeye. Na wale waliomwamini yeye walifika katika ile nchi ya ahadi. Sasa hapa maandiko yanasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maandiko yanapoeleza kwa habari ya Mungu kutaka yeye peke yake aaminiwe, na Biblia inaeleza kabisa kitabu cha Warumi. Ukisoma kitabu cha Warumi utaona maandiko yanaeleza kwa habari ya kutokuamini ni dhambi. Kutokuamini ni dhambi, tena ni dhambi kubwa sana kutokuamini. Biblia inaeleza katika kile kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 23. Maandiko yanasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwamba kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Unapoenda kulala inatakiwa umwamini Mungu. Maandiko yanataka tumwamini Mungu kwa kila jambo. Tumwamini Mungu ya kwamba atatuamsha salama. Tumwamini Mungu ya kwamba tutalala vizuri. Tumwamini Mungu ya kwamba atatuponya. Tumwamini Mungu ya kwamba tupo salama katika biashara zetu, hatutaingia hasara. Tumwamini Mungu ya kwamba makazini kwetu Mungu anatuona, anatubariki na tutaenda viwango vipya na tutapandishwa vyeo na mishahara. Anataka tukae katika imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana, yanatokana na kuliamini neno la Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema chanzo cha imani ni kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Yawezekana ukawa una jambo unalipitia, Mungu anataka uamini tu. Usiwe miongoni mwa wale ambao watakuwa na dhambi ya kutokuamini kwao. Au usije ukawa miongoni mwa wale ambao hawakuingia katika ile raha kwa sababu hawakumwamini Bwana. Tunajua kabisa ya kwamba yapo mambo mengi ambayo unayapitia, lakini Biblia inataka tumwamini Mungu kwa kila jambo, tumwamini yeye peke yake, ya kwamba yeye atatenda. Unapofanya jambo lolote, fanya kwa imani. Na viwango vya juu vya imani utaona tu hali ya kutokuogopa imeondoka, hali ya hofu imeondoka. Jambo lolote ambalo unaona hofu imekushikilia, ujue hilo jambo hujamwamini Bwana. Ingia kwenye toba, mwambie Bwana Yesu, naomba nirehemu. Ninajua jambo hili ninaliogopa kwa sababu sijakuamini wewe. Kama ningekuamini wewe nisingeogopa. Naomba unirehemu. Nirehemu kwanza, unitie nguvu na ujasiri nisiliogope tena jambo hili, nikuamini wewe peke yako. Kama ni ugonjwa, mwamini Mungu anakuponya. Na nitaomba kwa ajili ya wale wagonjwa, na utauona huo uponyaji mara baada ya mimi kusema amina. Utaona uponyaji ukiingia kwenye mifumo ya maisha yako. Wewe ambaye una msongo wa mawazo, mwambie Bwana Yesu, naomba unirehemu kwa kutokuamini wewe. Kama ningekuamini huu msongo wa mawazo usingekuwepo.
Kama unaona kabisa ndani yako kama huoni tumaini la kesho, mwambie Bwana Yesu, naomba unirehemu. Kwa sababu kama ningekuamini wewe, ningeona tumaini la kesho. Ninaomba unirehemu kwamba niliingia hofu kwamba sitaolewa, kwamba sitaoa. Ninaomba unirehemu maana yamkini niliingia kwa uoga ya kwamba yamkini nitakuwa maskini, labda nitaaibika katika jambo fulani. Lakini Mungu nakushukuru kwa maana umenifunulia leo neno lako ya kwamba nisiogope na nikuamini wewe peke yako. Ukifanya hivyo, Mungu atakuamshia ujasiri mkubwa na atakuonyesha utukufu wake. Mahali ambapo unaogopa, Mungu atakuonyesha utukufu wake. Usiogope unapoenda kulala. Kuna wengine wakiwa wanaenda kulala namna hii wanaogopa mambo mengi kweli. Mwingine anaogopa magonjwa, mwingine anaogopa uchawi, mwingine, kila mmoja anaogopa kwenye kona yake. Lakini yote katika yote tumuombe Mungu na tuombe toba kwamba tusiogope tena. Mungu yeye anaweza, ni mwaminifu na yeye ndio kila kitu kwetu. Taka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako kwa toba, Mungu wetu, mahali ambapo hatukukuamini we Mungu wa kweli. Tulitembea katika akili zetu na kuangalia mazingira, tumeogopa tukaona kama tunaangamia. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia wakati huu kabla ya watoto wako kwenda kulala. Ninaomba hili neno likamguse mtu mmoja na kumsaidia. Roho Bwana, ninaomba mafuta yako yaende akamhudumie mtu mmoja usiku wa leo kabla hajaenda kulala. Roho Bwana, ninaomba mafuta yako yakaseme na watu wako, na zaidi ya yote kila ambaye amesikia ibada hii akakushuhudia we Mungu ya kwamba amelala kwa utukufu wako. Baba, ninakushukuru sana kwa maana kila anayeumwa wakati huu natangaza uponyaji. Kila anayeona hofu natangaza hofu kutoweka kwa jina la Yesu. Kila anayeingia msongo wa mawazo natangaza msongo wa mawazo kutoweka ndani ya mtu mmoja wakati huu katika jina la Yesu. Baba, naita nguvu mpya, tumaini jipya kwa watoto wako. Kila atakayeliitia jina lako Baba, ninaomba ukamwondolee hofu, umuondolee wasiwasi, umuondolee mashaka. Imarisha imani na umkuze katika ukujua wewe zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nakushukuru sana, asante kwa maana umeachilia mafuta usiku wa leo, na mtoto wako huyo atalala kama mtoto mchanga, atalala kwa furaha katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa ajili ya mafuta uliyoachilia katika ibada hii. Asante kwa ajili mafuta haya yanatembea kwa wingu lisilo la kawaida, kwa moto usio wa kawaida. Mafuta haya yanamfikia mtoto wako huyu. Baba, ninaomba kila aliyesikia ibada hii, Mungu uliye hai, ukaweke mbegu mpya ya imani na ushindi ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako njema kuikamilisha ibada hii ya kulala, na utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.